Yes, ebana, hatimaye kilio cha mashabiki wanachama wa klabu ya Young Africans kimezimwa baada ya kutangaza rasmi jezi ambazo wanakwenda kuzitumia kwa msimu wa 2024 2025. Zilikuwa zikisubiriwa kwa hamu sana sokoni, na sasa Young Africans wametangaza jezi hizo, na hii unayoitazama hapa ni jezi ambayo itatumika kwa mechi za nyumbani, kwa maana ni home kit. Young Africans miongoni mwa jezi nzuri ambazo wametangaza rasmi. Hapa unamuona mchezaji ambaye amepiga picha ni Profesa Pacome Zouzoua na Dickson Job BBD, Big Brain Defender, wakiwa katika utambulisho rasmi wa jezi za Young Africans kwa msimu wa 2024-2025. Bei ya jezi moja inauzwa 45,000 kwa rejareja. Wahi makao makuu ya klabu Jangwani uweze kujipatia uzi wako safi kabisa kwa ajili ya msimu wa 2024-2025. Lakini pia kama wewe ni mwananchi au shabiki yoyote unayetazama jezi hii ya klabu Young Africans ya nyumbani, tazama ilivyo nzuri, na kama ni nzuri tuandikie maoni yako. Je, ni jezi bora kwa Young Africans au si jezi bora kwa Young Africans? Ni nzuri au si nzuri? Lakini tazama tu na itakuonesha kwamba jezi ni nzuri au si nzuri. Young Africans katika swala la jezi basi wameshapiga hatua kweli kweli, na hii ni miongoni mwa jezi kali kweli kweli kwa msimu huu. Na hapa ni home kit, bado jezi ya away, lakini pia bado third kit. Hakika Sheria Ngowi apewe maua yake. Nyota tatu juu ya nembo au logo ya klabu ya Young Africans inamaanisha nini? Mtaalamu wa kudesign jezi ya klabu hii Sheria Ngowi atakuja na ufafanuzi ulioshiba. Hii ni home kit jezi 2024 2025 inauzwa kwa bei ya rejareja 45,000. Wahi makao makuu ya klabu uweze kujipatia uzi wako safi kabisa kwa msimu mpya ambao unakwenda kuanza hivi punde kuanzia katikati mwa mwezi wa 8 2024.